Kabla ya Tanzania kuitwa Tanzania, ilikuwa inafahamika kama Tanganyika. Je, kabla ya Tanganyika ilikuwa inafahamika kwa jina gani? Basi inawezekana hili ni swali ambalo wengi walikuwa wanajiuliza na kamwe hawakupata majibu. Na kabla ya hilo jina, kabla ya Tanganyika, kulikuwa kuna jina gani lingine? Basi hii ni historia ya leo ambayo tunafungua tuweze kuitizama kwa ndani zaidi, tuone nini haswa asili ya historia ya Tanzania. Kama we ni mgeni, nikukaribisha kiuzuri sana. Mi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Karibu sana siku ya leo, ungana nami hapa hapa kufahamu mambo mengi ya kipekee ambayo haujawahi kuyafahamu, lakini cha msingi, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Kama leo ungepata nafasi ya kutaja jina ambalo lingetumika baada ya Tanganyika, ungetaja jina gani? Niambie hapo chini katika comment, wacha tusonge mbele kwa mbele. Hivi umewahi kufahamu kwamba Tanganyika kipindi hicho ingeweza kuitwa Tabora au Kilimanjaro? Kuna historia nzuri sana ambayo leo unaungana nami jimmygodfrey na kusimulia kiundani zaidi, na imani utafurahi sana na utaenjoy kufahamu historia hii nzuri na ya kipekee. Kabla ya Tanzania kulikuwa na Tanganyika, na kabla ya Tanganyika ilibaki kidogo kuwe na Witsoland, yani nchi ya Windsor. Kabla ya yote hayo hakukuwa na nchi moja kama ilivyo sasa Tanzania. Kipindi hicho kulikuwa na tawala ndogo ndogo nyingi ambazo kila tawala moja iliishi kama nchi inayojitegemea. Tawala hizi ziliishi chini ya machifu wao, ambapo kipindi hicho walikuwepo wakina Malafyale, wakina Mirambo, wakina Mkwawa, wakina Merele. Baada ya mkutano wa Berlin uliofanyika mwaka 1884, mataifa ya Ulaya yakamwagika Afrika kwa ajili ya kugawana ardhi na kuanza kuitawala. Kweli wakafanikisha bro, wakaja Afrika, wakagawana ardhi, wakaanza kuitawala. Mjerumani yeye akaona hapana, mimi ndaenda katika ardhi ya watu weusi, ardhi ambayo ina machifu, ardhi ambayo kutawala haitakuwa ngumu sana. Wakaichukua ardhi na kuitengeneza na kuwa kitu kimoja. Baadaye wakatengeneza na kuunda nchi moja ambayo itatawaliwa na Wajerumani na machifu watakuwa chini ya Wajerumani. Nchi hiyo ikaitwa Ujerumani ya Afrika ya Mashariki, na mipaka yake ni eneo lote la Tanzania bara ya sasa, Rwanda, Burundi pamoja na eneo la Kionga ambalo sasa ni sehemu ya Msumbiji. Ikatokea vita ya kwanza ya dunia ya mwaka 1814 hadi mwaka 1818 ambayo Mjerumani alishindwa. Mjerumani baada ya kushindwa, maeneo yote aliyokuwa akiyatawala akanyang'anywa na Mwingereza, ikiwemo nchi yake ya Ujerumani ya Afrika ya Mashariki. Nchi hiyo ikachukuliwa na Mwingereza, na jambo la kwanza ambalo Mwingereza alianza kwa kulifanya ilikuwa ni kubadili lile jina linaloitwa Ujerumani ya Afrika ya Mashariki. Sasa ndipo ambapo ukaanza mchakato wa kutafuta jina jipya na majina kadhaa yakapendekezwa. Kulikuwa na jina la Smutsland kwa heshima ya Jan Smuts, kamanda wa jeshi la Uingereza kutokea Afrika ya Kusini, aliongoza mapambano dhidi ya majeshi ya Ujerumani ndani ya Afrika Mashariki kwenye vita ya kwanza ya dunia. Kulikuwa na majina mengine kama Ebunia, New Maryland na Victoria, na hii ilikuwa ni kwa heshima ya Malkia Victoria. Halafu kulikuwa na jina la Windsorland, ambapo hili jina ni jina la nyumba ya familia ya kifalme ya Uingereza. Kwa kawaida ufalme wowote unaotoka kwenye nyumba fulani au familia fulani ama ukoo fulani unakuwa unaishi katika nyumba ambayo inafahamika. Ambapo ufalme wa Uingereza unatoka kwenye nyumba ya Windsor, ambako pia huko ndiko ambako Malkia Elizabeth wa pili aliyefariki hivi karibuni na mwanae Charles wa tatu aliyerithi kiti cha ufalme ndani ya Uingereza, wote wanatokea huko. Sasa majina haya yakatumwa makao makuu huko London kwenye ofisi za makoloni. Sasa waziri wa makoloni aliyakataa majina yote akisema anataka majina yenye asili ya nchi husika badala ya majina ya kigeni kama ambavyo waliyapeleka wao. Jina lililoweza kuchaguliwa moja kati ya majina ilikuwa ni Kilimanjaro. Kilimanjaro ilikuwa ni kwa ajili ya heshima ya mlima Kilimanjaro. Tabora ilikuwa ni kwa heshima ya mji mkubwa wa kibiashara katika maeneo ya kati kipindi hicho, ambapo pia biashara ya utumwa iliweza kushamiri sana kipindi hicho. Tabora ilikuwa ni moja kati ya miji mikubwa sana Tanzania. Tabora ilikuwa ni moja kati ya miji mikubwa sana ambayo Biashara ilisimama sana kipindi hicho. Baadaye likaja jina la Tanganyika. Jina hili likapita na kuwa rasmi Februari mosi ya mwaka 1920. Lakini kabla ya Tanganyika kuna jina la Azania pia, moja kati ya majina ambayo ilitakiwa ama yalipendekezwa yatumike katika taifa la Tanganyika kipindi hicho. Karibu sana na imani siku ya leo tumefungua moja kati ya historia ya kipekee ambayo inawezekana haukuwahi kuifahamu, lakini leo tumekufungulia kiuzuri tu, umeweza kufahamu moja kati ya kitu cha kipekee ambacho kamwe inawezekana haukuwahi kukifahamu. Hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Siku ya leo ni kushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Siku njema iwe nawe.